Kwa majina naitwa Teresia Samson Mtaki, ni former Form 6 cadet ambayo nimemalizia hapa katika shule yetu ya Bwiru Girls High School. Na namshukuru Mungu kwa kweli, na furaha kupita kiasi, yani isiyoelezeka kwa mimi kuwepo kati ya wale waliopata division 1, na furaha na namshukuru Mungu pia.
Anaenda Bugando. Naomba sasa wote mseme mnaelekea vyuo gani tafadhali.
Pia katika jitihada za kupata division 1 inawezekana ukiwa una nia, ukimwamini Mungu pia, alafu na kuwasikiliza na kuwatii walimu na walezi wenu shuleni.
Naomba msimame.
Pale ambapo mnazuia labda wanafunzi kufanya kitu fulani, haina haja wewe kuendelea kukifanya. Kwa mfano, mashuleni mara nyingi wanakataza zile simu, kuwa na simu shuleni ni illegal, yani ni kitu ambacho hakiruhusiwi. Sasa unakuta mwanafunzi kabezi sana kwenye nini? Kwenye simu badala ya nini ya kusoma. Ule muda wa watu wako plepo, yeye yuko labda yuko bwenini, yuko na simu.
Naenda sheria.
Yani yuko busy tu masaa yote simu na mambo mengine yasiyofaa. Hayo kwa kweli hayastahili, atakufanya ufeli na mwisho wa siku ndo matokeo ya division 0, division 4.
Chuo nakwenda Dar es Salaam.
Ila kama una nia na umejipanga kweli kufanya vizuri na kusoma na kumwamini Mungu pia unaweza. Kwa sababu gani? Ni kuwasikiliza walimu na kuwatii na kufuata kile wanachokufundisha. Mwisho wa siku utaperform tu vizuri na division 1 inawezekana.
Naitwa Lilian Prosper Swamba, nimemaliza katika shule hii ya Bwiru Girls.
Hapa tayari ni wanasheria, ni madaktari, sijui na wanachuoni. Sijui.
Kiukweli nina furaha kwa katika mwanafunzi ambaye amepata division 1.
Sasa mwisho kabisa ninaomba nimkaribishe mgeni rasmi aweze kutoa neno fupi la shukurani.
Mimi naamini kwamba kila siku tunaambiwa kila siku na walimu kwamba nidhamu ni kitu ambacho kinaendana na elimu. Ukiwa na nidhamu lazima utafaulu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu kwa neno la shukurani.
Nikizungumzia kuhusu nidhamu, inasema kwamba yale mambo yote ambayo mwanafunzi anapaswa kuyafanya na kuyatekeleza, ambapo wanakuwa wanaruhusiwa na mwalimu, kwamba usidoji vipindi, uingie
Mwenyekiti wa bodi, samahani.
Mheshimiwa mgeni rasmi, MC alisema yuko mbele, kumbe kweli yuko mbele.
darasani kwa wakati, ukiambiwa kitu usikilize, ukiambiwa usifanye hichi ufanye, yani usifanye hichi uache. Ukiwa na nidhamu lazima utapangilia muda wako vizuri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa wote na watoto wetu, sasa hivi mimi sina neno la kusema zaidi ya kusema asanteni sana, hasa hasa Kivulini mliowezesha hafla hii na matukio yote haya.
Ukiwa na nidhamu lazima utafanya masomo yako vizuri. Nidhamu ni kitu cha muhimu sana katika masomo yetu pia. Pia ninawashauri wanafunzi ambao wanabaki wafuate, yani wawe na nidhamu. Ukiwa na nidhamu lazima utafanya vizuri katika masomo yako. Matarajio yangu ya baadaye, nategemea kuwa, kwanza natarajia kuwa mwanasheria.
Ninakumbusha tu
Licha ya hivyo, nataka niwe mjasiriamali.
kwenye hafla ya leo nimemtizama sana K.
Yaani kuliko kuwa nafanya hata kama nikiajiriwa, lakini niwe na kitu mwenyewe cha kufanya ambacho najua kitaweza kikanisaidia kwa maisha ya baadaye.
Naomba niseme kama ifuatavyo. Makamu wa Rais mwanamke, mkuu mwenyekiti wa bodi shule ya sekondari mwanamke, diwani wa kata hii mwanamke, waziri wa elimu mwanamke.
Kwanza mimi ni mshonaji, najua kushona. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho naweza nikakifanya. Alafu pili, najua kudesign. Naweza nikadesign mavazi, nikadesign nguo.
Naomba niwaambie jamani, shule nyingi, naomba msikilize.
Kwa jina naitwa Neema Stefano, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Bwiru Wasichana, ni kidato cha sita ambaye nategemea kufanya mitihani yangu ya mwisho mwakani 2019.
Shule nyingi mpaka Dar es Salaam zinasema kwa nini kipindi mnaenda Bwiru Girls kila siku?
Kwangu mimi hapa nimefurahi sana kwa dada zangu kupewa zawadi na kufaulu vizuri, ambayo imenipa mimi motisha ya kuendelea mbele.
Oh, zio yule anachosema mwenyekiti nikijirudia tu umenijua. Sasa kwa nikijirudia, ila naomba niwaambie leo mimi na mkuu wenu wa shule tumeamua tuwafanye nyinyi mabosi zaidi.
Na naamini kwamba nimejipanga vizuri kwa matokeo yangu yajayo, nitafanya kwa bidii, nitasoma kwa bidii ili nifaulu zaidi ya wale, ili kuipeleka elimu yetu ya nchi iende mbele, kwa sababu tunapoelimika sisi, ambako sisi ni vizazi vijavyo ambao tutaelimisha jamii inayokuja.
Mmeziona zile take away? Kila mtu leo tunashusha pilau.
Hivyo basi ningependa kuwashauri walimu watoe ushirikiano kwa kikamilifu kwa wanafunzi ili tuweze kufaulu vizuri na tuweze kuwa na matokeo mazuri.
Tunashusha take away. This is a special day, si ndio? Make it special for themselves.
Unajua mwanafunzi ni kijana, ana mambo mengi.
Ninaomba sasa nitoe tangazo la mwisho.
Kuna wengine wanaweza kuwa kuna dunia, kuna wengine wanatumia mitandao vibaya.
Kwa sasa wote tunaelekea kupata chakula.
Hivyo wanatumia muda mwingi kufanya vitu ambavyo havihitajiki katika elimu instead ya kuconcentrate katika elimu.
Baada ya chakula, mziki.
Ndio maana kuna wengine wanaweza kupata nini? Alama za chini.
Na muda haraka haraka tayari kwa mziki.
Nashauri kwamba kama sisi wanafunzi tunataka tusome kwa bidii, tutenge muda wetu maalum ili tusome sana na tuachane na vitu vingine.
Asanteni sana, siku njema.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari?
Vodacom.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.